Licha ya changamoto za uhifadhi wa bidhaa kwa waingizaji wa bidhaa tofauti nchini, ila bado taasisi ya viwango Zanzibar ZBS imeweka kipaumbele katika kutoa elimu kwa wafanyabiashara juu ya uhifadhi wa bidhaa katika maghala yao.
Akizungumza mara baada ya kufanya ziara ya kukagua uhifadhi wa bidhaa katika ghala la uhifadhi wa bidhaa Aha Trading Mwera, mkuu wa kitengo cha uhusiano wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS Asha Abdul Khair Mohamed amebainisha lengo la ziara hiyo. Aidha, amewataka waingizaji wa bidhaa nchini kushirikiana na taasisi ya viwango Zanzibar katika kuhakikisha wanapata elimu ya uhifadhi wa bidhaa zao.
Lengo kuu hasa la kutembelea haya magodown baada ya kwamba tulipata malalamiko mingi jinsi ya bidhaa ambazo zinaingia zikiwa hazina kiwango na wakati tayari tumeshazifanyia ukaguzi, tukasema kwamba tuanze kutembelea magodown ili kuweza kutoa elimu juu ya uwekaji wa bidhaa ambazo sahihi, kuondoa tatizo la bidhaa kuingia sokoni zikiwa ziko chini ya kiwango, whether zimeharibika au kuwa hazifai kuweza kutumika. Kwa hiyo katika kipindi hichi tumeshatembelea magodown kadhaa na leo hii tuko katika godown hili hapa ambalo liko Mwera. Tumetembelea magodown haya ni matatu. Tumeshatembelea na tumeona tofauti ambazo zilikuwepo, tayari tumeshawapa elimu jinsi gani ya kuweka bidhaa zao ili kuweza kuondoa tatizo la uharibikaji wa bidhaa zinavyoingia sokoni. Godown hili tumegundua kwamba uwekaji uko sahihi, lakini kitu kimoja tu ambacho ni joto kubwa sana, kwa maana ya kwamba bidhaa ambazo hizi zilokuja hapa ni bidhaa nyingi ambazo ni zinazotumiwa sana kama ni biskuti, chokleti na bidhaa nyingine. Kwa hiyo ushauri mkubwa ambao tuliowapa, temperature ya sehemu ya uwekaji wa bidhaa hizi iwe temperature ambayo iliokuwa kidogo asilimia yake ya kuweza kuleta unyevunyevu ama ubaridi ili kuweza kudumisha bidhaa ile kuweza kudumu na itakapomfikia mteja iwe katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa wafanyabiashara, kwanza napenda kuwashauri kwamba tufate taratibu. Mfano taratibu za uwekaji wa bidhaa, tuhakikishe tumepata mawazo kutoka taasisi husika mbalimbali jinsi gani ya uwekaji wa bidhaa kabla ya mtu kuwa anataka kuanzisha kuwa na sehemu yake ya kuweka bidhaa. Tunaomba afuate taratibu, afate maelekezo kwamba bidhaa hii inahitaji kuwekwa kwa aina gani.
Nasir Ali Mahadhi ni msimamizi wa mahala ya uhifadhi wa bidhaa Aha Trading Mwera, ameshukuru taasisi ya viwango Zanzibar kwa kuweza kufanya ziara ya kukagua mahala yao na kwamba ushauri waliowapatia juu ya uhifadhi wa bidhaa wataufanyia kazi.
Tumeupokea kwa furaha tu na faraja kubwa kuona kama mashirikiano yao na yetu mazuri na ni kutuongoza ile namna ya kuingiza mali na kuhifadhi mali ili zisiharibike, ili wateja zikiwafikia ziwe ziko salama na wateja wenyewe wafurahie. Wito wangu wa wafanyabiashara wengine wafate zile kanuni na maelekezo za hii taasisi ya viwango, wanapoambiwa fanye hivyo fanye hivyo, sio wakaidi.
Taasisi ya viwango Zanzibar imekuwa na taratibu wa kushirikiana na wafanyabiashara pamoja na waingizaji wa bidhaa tofauti nchini kwa lengo la kukagua bidhaa zao ili kuhakikisha wanamlinda mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi. Mimi ni Pasco Godfrey, ZCTV Habari.